Asante kwa kufuatilia kuanzia sehemu ya kwanza, na sasa tunaelekea sehemu ya 20 ya simulizi ya Tapeli wa Mapenzi. Mwandishi wa simulizi hii ni Atuganile Mwakalile. Anapatikana kupitia 0714 44 34 33. Msimuliaji ni Fadhili Kirundwa. Hii ni Simulizi Club. Tunapatikana WhatsApp kupitia namba ya simu 0743 21 75 23. Usahau kusubscribe. Kabla hawajasema chochote, wakasikia mlio kama gari zimegongana hivi. Wakashtuka na kuangalia mlio ulipotokea. Na kweli waliona ajali, ikabidi wasogee waangalie. Wakashangaa sana baada ya kuona kuna mtu amegongwa na mtu huyo ni Jack. Julie akataka kwenda kumshika, ila Saidi akamzuia na kumwambia usifanye hivyo, sio Jack huyo. Julie akamwambia sio Jack, hebu kuwa na huruma basi, ndugu yangu amegongwa na gari jamani. Saidi akamwambia ndio, ila sio Jack huyo. So umesema Jack umwacha ndani kwenu, twende tukamwangalie. Wakaamua kukubali kuondoka na kuelekea nyumbani kwa kina Julie. Walipofika walikuta watu wamejaa. Akawa anauliza wale watu kuna nini? Mtu mmoja akamwambia Jack amekutwa chumbani amekufa. Julie akawa anajiuliza, huyu Jack salipata ajali? Akauliza mwili wake uko wapi? Wale watu wakamwambia kwamba ampeleka hospitali. Julie akamwangalia Saidi na kumuuliza, umeelewa japo Jack ni upi? Tulimwacha kule au alipata ajali? Saidi akamtuliza na kumuuliza, tangu kurudi kwa Jack, je, umewahi kumuuliza kuhusu kilichomtokea? Julie akasema sijawahi kupata muda hata kuongea naye kwa sababu ile siku alikuja na wewe hapa nyumbani hakuja tena. Wakaguna. Semeni akamwambia, ila yule mtu alisema kuwa Jack alishakufa siku nyingi. Julie akawa anashangaa, ina maana alikufa siku nyingi ikawaje? Hapa ndipo Saidi ikabidi ahidi kwamba anaenda kumchukua mganga ili waje kushughulikia hili jambo. Omari yeye aliachwa kwa mganga hadi muda huu. Sasa akili yake ilianza kukaa vizuri. Ndipo mama mwenye nyumba akawa anaongea naye. Mama mwenye nyumba akamwambia, nahitaji uhame kwenye nyumba yangu, nipo tayari kukupa kodi ya wewe kwenda kuishi sehemu nyingine. Omari akamwambia, mama, mimi sitaki kusumbua kodi yako, lakini kwa nini ame? Mama mwenye nyumba akamwambia, hivyo Omari, mbona kama akili yako ipo sawa? Unashindwa kuelewa kuwa kuna tatizo hapa? Tulipokutoa pale nyumbani kwangu, unadhani ilikuwa ni kawaida? Omari akamwambia, najua sio kawaida, ila sio ni sababu ya mimi kuhama. Mganga akamwambia Omari, nisikilize kijana, usimbishi. Yote haya yaliyotokea chanzo ni wewe. Ushangae wapangaji wote hawapo, sababu ni wewe na haya mashetani yako yanawatesa sana wapangaji wenzio. Ndio maana wamekimbia, wameshindwa hata kubeba vitu vyao kwa sababu ya wewe. Inabidi uhame. Alafu usijifanye uelewi chanzo, unatongoza kila mwanamke. Ulidhani ni kila mwanamke wa kuwa naye kama wanawake wengine? Yule mwanamke ulimtongoza mmoja ba ni mwanamke wa tofauti sana. Ulitakiwa ubadili gia, ila wewe bado uliweka matamaa yako na kutamani kulala naye na kufanya uandae matatizo mazuri. Sasa yule mwanamke ameshakaa kwako na kuondoka, hataki. Ndio maana unapaswa wewe uondoke. Kile chumba chako kinatakiwa kisafishwe na dawa kabisa. Vitu vyako vyote vitatolewa mle, ila tafuta sehemu nyingine ya kuishi. Omar alitulia kwa muda, akawa anafikiria, akakumbuka siku ya kwanza akutana na Nasra, akakumbuka alivyokuwa akitaka kulala naye, mambo yanavyokuwa. Akamwambia, mimi nimewaelewa, ngoja niende nyumbani kwa kaka yangu alafu tutawasiliana. Akainuka na kuondoka zake. Tena na mama yake hawakuondoka kwa mganga, wakawa wanauliza, je, kama wanaweza kwenda nyumbani kwao? Mganga akawaambia, mnaweza kwenda, lakini inabidi niwape dawa ya kuoga. Wakaambia sawa, mna shida. Ni kweli mganga akatolea dawa ya kwenda kuoga, kisha wakaondoka zao. Mganga alibaki na mama mwenye nyumba. Mama mwenye nyumba akamuuliza nifanye nini? Yule mganga akamwambia inabidi usafishe nyumba yako ili usirudi tena. Mama mwenye nyumba akamuuliza, kwa hiyo hiyo kazi inafanyika lini? Mganga akamwambia hii si kazi ndogo kama unavyofikiri. Ni kazi ambayo inabidi tutoe kafara.
Kwa hiyo jitahidi upate mnyama kati ya mbuzi au kondoo, tutachinja. Mama mwenye nyumba akamwambia, kesho nitafanya hilo jambo. Inawezekana nikishaleta wanyama tufanye kesho? Mganga akamwambia ndio itawezekana, lakini na wewe inabidi ukiondoka hapa uende ukaoge dawa. Akampa dawa kisha akaagana naye na wote wakaondoka. Wakina Saidi walipofika kwa mganga na kuhitaji kuonana naye, licha ya mganga kutaka kupumzika, ila akaamua kuwasikiliza. Wakamweleza tukio lililotokea, lakini mganga akawaambia huyo mnayemtaja alishakufa siku nyingi. Wakawa kimya tu wanamsikiliza. Akawaambia ni hivi, walikuwa wanatumia mwili wake tu kwa manufaa yao wenyewe na pia kuaminisha ninyi kuwa hajafa, ila ukweli alikufa siku nyingi. Juli akauliza, kwa hiyo aliuawa na Omari? Mganga akamwambia hapana, ndugu yako hakuuliwa na Omari, ila aliuliwa na tamaa yake. Kivipi? Mganga akamwambia walimtumia Omari kama chambo tu, ila uhusika wa Omari unakuja baada ya yeye kumtaka ndugu yako kimapenzi, na hapo ndipo alipopata nafasi ya kuweza kumtumia. Tamaa yake kamponza, pole sana kwa kumpoteza ndugu yako. Juli akamwambia, lakini mimi sielewi, nimeona amegongwa na gari alafu nyumbani wanasema kafia ndani. Mganga akamwambia ndio, na utazidi kutokuelewa kwa sababu ukirudi nyumbani kwenu utakuta wameshazika. Juli akashangaa. Basi wakaamua kurudi nyumbani kwao. Walifika nyumbani kwa kina Juli, ni kweli walikuta watu wameshazika. Wakina Tina wao walifika nyumbani kwao na kwenda kuoga dawa kama alivyoambiwa, ila baada ya kutoka kuoga dawa walimkuta Suzi akiwa ndani anawashangaa. Suzi akamwambia, mama, kumbe mlienda kwa mganga tena ndio kasaidia kumtoa Tina? Akaambia ndio. Ilikuwa ni balaa, ila mganga akatusaidia sana. Akaambia, ila mama, nimeona kama mganga ana msaada. Akamuuliza kivipi? Akaambia, nilikuwa nashindwa kufanya chochote mama, mwili wangu ulikuwa mzito na bado niliona mauzauza yakinijia, nikaamua kwenda kwenye maombi na nimeweza kulala huku mwenyewe bila hata shida. Leo naenda tena, twendeni wote. Mama akamwangalia na kusema, hebu tulia wewe, mambo huyo yanachelewa sana ukitegemea kwenye maombi, acha kwanza mganga tusaidie. Mama yao akamwambia, maswala kwenye maombi bana anapoteza muda, hebu tendeni kwa huku kwa mganga, mambo tunapata majibu ya haraka haraka. Dada yao akamwambia, ni kweli, lakini kumbukeni tunapata majibu ya kweli kwenye maombi. Mama mtu akaamua kuondoka. Suzi akaamua kumsisitiza mdogo wake, akamwambia, mdogo wangu, niamini mimi, maombi ni mazuri. Tina akaondoka, lakini dada yake alikuwa amebaki kwenye kochi akiwa anajilaumu kuhusu mimba ambayo ameibeba. Omari akiwa njiani anaelekea kwa kaka yake, alikuwa akiwaza mambo mengi sana na kujiuliza vitu vingi kichwani. Cha kwanza alikuwa anajiuliza, kaka atakubali kuishi na mimi? Siku ngapi tu hizi atakubali kuishi na mimi kweli? Omari alikuwa hana majibu. Wakati anatembea kuna mtu aligongana naye. Omari akasimama ili kusema huyu mtu kuwa awe makini. Ila kwa bahati nzuri Omari akakuta yule mtu ni mrembo. Akamwambia, samahani kwa kukugonga mrembo, naomba unisamehe. Yule binti akamwambia, samahani, anatakiwa niombe mimi radhi, sikuwa makini. Omari akamwambia, usijali mrembo, mimi ndo sikuwa makini, unaitwa nani? Yule dada akatabasamu na kumwambia, naitwa Chaurembo. Omari akamwambia, wow, kuna wazazi wanapatia sana majina watoto wao. Nakupenda Chaurembo, naomba uwe wangu. Chaurembo hakuwa na mengi, akaambia sawa, nishakuwa wako. Ghafla Omari alijiona yuko chumbani kwa Chaurembo. Saidi na Juli walifika kwa kina Jack na kuona ni kama watu ndio wamerudi kutoka sehemu nyingine. Ikabidi waulize vizuri na kuambiwa tayari wametoka msibani. Juli alishangaa na kuuliza kwa mshangao, kwa nini mmezika? Ndugu zake wakamwambia, unataka atokee kama kipindi kile ya kupotea kwa mwili wa marehemu? Juli akamwambia, kwani Jack kipindi kile alivyorudi alisemaje? Hivi hamjapata mashaka kuwa mmezika mtu ambaye yupo hai? Ndugu zake wakamwambia, tumempeleka hospitali na madaktari wamethibitisha kwamba alikuwa amekufa. Sisi tukazika, yasijakatokea kama mambo ya kipindi kile. Juli alisikitika sana, ila alishindwa hata kulia kabisa, maana bado alikuwa na maswali mengi sana kichwani mwake. Ndipo Juli akamuuliza Saidi, hivi sio kwamba wazazi na ndugu wamepumbazwa kweli? Nimemuelewa yule mganga, ila anahitaji kujua mwili wa kweli wa Jaki uko wapi. Siwezi kukubali kabisa. Saidi alimwangalia Juli kwa kumhurumia na kumwambia, Juli, nisingependa ujiingize kabisa katika matatizo. Achana haya mambo. Juli akamwambia, lazima nirudi kwa mganga. Lazima nirudi tena. Saidi akaona hakuna haja ya kuendelea tena kufuatana na Juli, kwani huenda atamletea matatizo zaidi. Saidi akaamua kuondoka zake ili aende akamwangalia Nancy. Ni kweli Nancy alikuwa amechoka sana, kwa hiyo alipofika tu kwa Semeni aliamua kulala. Wakati Nancy amelala akajiwa na ndoto, na kwenye ndoto hii alimwona mwanaume ambaye alikuwa naye kwenye mahusiano hapo zamani. Mwanaume huyu akamwambia Nancy, mimi nakupenda sana na sipo tayari kuachana na wewe. Kwa kweli ni bora mimi nife. Nancy akajibu kwa ukali, ukitaka kufa wewe kufa tu, huna faida yote kwangu. Kisha huyu mwanaume akaonekana kuondoka kwa hasira. Halafu Nancy kwenye ndoto zake alimuona huyu mwanaume akijinyonga na kumfanya Nancy ashtuke. Semeni akiwa chumbani muda huu akamwona Nancy alivyoshtuka, kisha akamuuliza Nancy kuna nini? Nancy akamwambia Semeni, sijui ni vipi ila nimemwota Peter na nimeota kipindi kile nikiwa navutana naye tuachane, akasema bora afe. Mimi nikamwambia afe tu. Sasa kwenye ndoto nimeota Peter kaenda kujinyonga, inawezekana kweli? Semeni akamwambia makubwa haya. Hujawahi kumwota Peter wala mwanaume yote ambaye ulikuwa naye kwenye mahusiano? Nancy akamwambia ndio nashangaa. Halafu swali ni kweli Peter kajinyonga? Semeni akamwambia Peter mbona yupo vizuri tu nyumbani kwao? Nancy akamwambia ni sawa, basi inabidi kesho niende kaongee naye. Wakakubaliana. Muda kidogo Semeni aliitwa akatoka nje. Alipotoka nje alimkuta Saidi. Saidi akamwita Nancy ili aweze kuongea. Nancy alitoka na swali la kwanza ambalo Nancy aliulizwa na Saidi ni kwamba umeshaoga Nancy? Nancy akamwambia bado sijaoga. Saidi akamwambia sawa, nenda ukaoge. Nancy akamwenda kuoga, maana hapa nyumbani kwa kina Semeni tayari alishapazoea. Katika jioni hii ya leo Suzi aliwaga tena ndugu zake kuwa anaenda kwenye maombi. Kwa hiyo akaondoka na kumwacha hapa mama yake pamoja na Tina wakimjadili. Tina akamwambia hivi, mama, mwanao anadhani Mungu ndio tamsamehe kwa dhambi alizofanya. Anajua kabisa Omari ni mtu wangu, halafu yeye anaenda kuwa na mahusiano naye, akalala naye. Ah, kweli siwezi kusahau hiki kitu kabisa. Mama yake akamwambia, najua mwanangu, hilo jambo linakutesa sana, ila hakuna namna, inabidi ukubali kusamehe tu, maana yule ni dada yako. Hata yeye anajutia makosa yake, ndio maana anahangaika kwenye maombi ili apate msamaha mwanangu. Tina akamwambia, mama, Suzi mwanao anajua kabisa ambavyo nimejitoa kwa yule mwanaume. Anajua vizuri sana, ila kanifanyia makusudi. Kanipeleka hadi kwa waganga ili nipate dawa ya kupendwa na Omari. Na hiyo dawa ilikuwa inatakiwa mimi niweze kuolewa na Omari. Kumbe ni yeye alikuwa akimtaka Omari. Ni ngumu sana mimi kumsamehe Suzi, ni ngumu sana, kanikosea sana mama. Mama yao akamwambia, nakuelewa mwanangu, ila fahamu yule ni ndugu yako na najutia. Tina akamwambia, mwache ajute, kwanza tuongee mambo mengine. Kwa hiyo kesho tunaenda tena kwa mganga kwa ajili ya lile swala. Mama akamwambia, ndio tunaenda, na tutaenda kwa ajili yako. Nataka kuhakikisha kuwa kila kitu kipo sawa. Tina alikubaliana na mama yake kila kitu, lakini Suzi hakurudi nyumbani. Kwa hiyo Tina tu na mama yake ndio alilala humo ndani hadi panakucha na kujiandaa kwenda kwa mganga. Saidi yeye alikuwa na Nancy nyumbani kwake, maana aliamua kurudi naye na kufanya Nancy alale hapa nyumbani kwa Saidi. Saidi akanamwambia Nancy, sasa ni wakati wetu wa kupanga mipango. Nancy akamuuliza, mipango gani tunapanga wakati mambo hayaeleweki? Saidi akamuuliza, huelewi nini? Wewe ni mke wangu, usiende sehemu yote na kukuongezea matatizo. Mimi sijaenda kazini siku zote hizi, nitaji kwenda leo. Nancy akamuuliza, kwa maana hiyo mimi nitabaki peke yangu hapa leo? Saidi akamwambia ndio, baki. Saidi alijiandaa na kuondoka. Hapa Nancy akawa amebaki peke yake. Ila Nancy bado alikuwa na ile wazo la ndoto yake ya jana, kwa hiyo na yeye alijiandaa na kwenda kwa kina Semeni. Semeni ambaye naye alijiandaa pia, wakaanza safari ya kuelekea nyumbani kwa kina huyo mwanaume wake wa zamani ambaye ni Peter. Walipofika na kukaribishwa vizuri, kisha Semeni akauliza, samani, tunamhitaji Peter, tuna mazungumzo naye, tunaweza kumpata? Waliemuuliza akawashangaa kidogo na kusema, nyie ndio mlikuwa chanzo cha kaka yangu kutokuoa eh? Sasa sikilizeni matapeli wa mapenzi, kaka yangu amefunga ndoa jana. Semeni na Nancy wakaangaliana, kisha huyu mtu akaendelea kuongea, ni bora Mungu kamwepusha kaka yangu na nyie majinamizi. Hakuna kuongea naye hapa, kaka yangu ni mume wa mtu sasa. Nancy na Semeni ikabidi waondoke. Lakini Nancy akawa anamuuliza Semeni, ile ndoto ina maana gani?
Semeni akamwambia mimi sijui, ila twende kwa mganga na kumweleza, yeye atatuambia maana ya hiyo ndoto. Kwa hiyo muda huo wakaamua kuondoka moja kwa moja kuelekea kwa mganga. Mganga aliletewa mnyama aliyemwambia mama mwenye nyumba wa Omari alete. Kwa hiyo akaanza safari moja kwa moja kuelekea nyumbani ambapo alipokuwa anaishi Omari. Mwenye nyumba pamoja na Julie ambaye ni ndugu yake na Jack waliamua kuungana na mganga ili kuweza kuondoka kuelekea nyumbani kwa Omari. Wakati wanaelekea huku alifika Tina na mama yake, kwa hiyo wakaungana nao. Walipofika mganga akachinja mnyama na kuanza kufanya dawa huku akisema, wazee, tumechinja mnyama wa pili ili kuwapa sadaka. Tunahitaji uhuru wa nyumba yetu. Hii nyumba imetawaliwa na viumbe wengine. Sisi tunahitaji irudi katika utawala wetu binadamu. Mganga alisema maneno haya huku akinyunyuzia dawa katika nyumba nzima. Mama mwenye nyumba alikuwa pembeni huku moyo wake ukiwa na mashaka sana, kwani alikuwa akikumbuka waganga ambao wamewahi kuja nao hapa na kufanya dawa, lakini dawa zote hazikuzaa matunda. Kwa hiyo hakuwa na matumaini kabisa. Baada ya mganga kuzunguka nyumba na kuweka dawa kila mahali, alikaa hapa sehemu ambayo ilikuwa ni sehemu ya wazi, kisha akaanza kupiga ngoma na kuamuru mama mwenye nyumba na Juli pamoja na Tina na mama yake Tina wapige makofi. Kwa hiyo walifanya hivyo kwa maelekezo ya mganga. Omari alikuja kushtuka leo baada ya kusikia watu wakipiga makofi na sauti ya ngoma. Alishangaa sana, maana alikuwa nyumbani kwake tena chumbani. Ila alipokaa kidogo tu akahisi maumivu sehemu za siri. Akajiangalia na kuona ametapakaa damu sana sehemu ya siri. Omari akaanza kuogopa, na kilichomshtua zaidi ni kuona sehemu zake za siri ikiwa kitandani, tena sehemu hii ilikuwa imekatwa. Kumbukumbu zikamjia Omari kwa mara ya mwisho alikutana na msichana mrembo na kujikuta yupo naye chumbani. Akajisemea mwenyewe, hivi mimi nina akili gani? Akili yangu ikoje na nafikiria nini? Kila mwanamke namtaka mimi. Halafu kwa nini sikupata mashaka wakati yule mdada kanishika mkono tu na kujikuta nipo naye chumbani? Si bora ningekataa. Mara akasikia kicheko kutoka kwa yule cha urembo akitokea pembeni yake na kumwambia, ungekataa vipi wewe? Wewe ni mwanaume ambaye hutaki kupitwa na chochote mbele yako. Kijana mzuri kama wewe, ila hutaki mwanamke akatishe mbele yako. Tayari mate anakutoka. Unaanzaje kukataa mwanamke akipita mbele yako? Omari akamuuliza cha urembo, cha urembo umenifanya nini? Cha urembo akamwambia, ina maana hujui? Nimekukata sehemu inakupa kiburi. Akili ya Omari ilirudi tena na kukaa vizuri na kuangalia maeneo yake ya siri yalikuwa pamekatwa. Kwa sauti ya masononeko akawa anauliza, kwa nini unikate sasa? Kosa langu ni nini? Nimekukosea kitu gani? Cha urembo akacheka na kusema, hivi wewe huwa unajua hata kama kuna binadamu ambayo si wa kawaida? Huwa unajua hilo? Mara akatokea mtu mwingine, na huyo alikuwa ni Jack. Hapa kidogo Omari akashtuka na kusema, Jack? Cha urembo akajibu, ndiyo Jack. Akili yako ilivyokuwa mbovu hata hujatambua kuwa Jack ni marehemu. Jack akacheka na kusema, mimi sio Jack. Mimi ni mwingine, ila nipo katika mwili wa Jack. Huyo Jack alikufa muda kwa vile hakuweza kukubaliana na maumivu. Hapa Omari akaanza kuhisi maumivu sasa ya sehemu zake za siri. Halafu huyu Jack akabadilika na kuwa Nasra huku akicheka. Omari akawa anaugulia maumivu huku akisikia sauti ya ngoma ikizidi. Cha urembo akamwambia Omari kwa ukali, waambie waache, wananiumiza kichwa, waambie waache. Nasra akasema, huyu tunatakiwa kumuua, sio tu kukatwa. Omari hakuelewa, ila akamwona Nasra akinyanyua kisu na kufanya Omari ahisi mwisho wake tayari umefika. Hapa ndipo akapiga kelele, ui, nakufa jamani, nakufa. Omari alikuwa kwenye uoga mkubwa sana, maumivu yalimzidia na kujikuta akipoteza fahamu. Mganga na wakina Tina nje waliendelea kufanya kile walichokuwa nakifanya, ila walishtushwa na kelele za Omari, na baada ya muda mganga akasimama na kusema, Omari yupo ndani, twende tukamtoe. Hapa ndipo mganga akatangulia mbele, huku wale wengine wakifuata nyuma na kufungua mlango wa chumba cha Omari. Walimkuta kweli Omari akiwa chini na damu zikiwa zimetapakaa, na alipomwangalia vizuri waliona sehemu zake za siri zimekatwa. Hili jambo lilikuwa ni jambo jingine ambalo ilibidi waanze kutafuta msaada wa kumsaidia Omari, ila mganga alikaa pembeni na kuangalia tu. Walitafuta usafiri wa kumpeleka hospitali. Aliyechanganyikiwa zaidi hapa alikuwa ni Tina, maana alikuwa akimpenda sana Omari.
Kwa hiyo Tina na mama yake ndio walimpeleka Omari hospitali, ila mganga na mwenye nyumba pamoja na Juli walibaki kwenye ile nyumba. Tina alimfikisha Omari hospitali. Omari alipokelewa, ila madaktari walihitaji ripoti ya kipolisi kutokana na tukio hilo lenyewe. Kwa hiyo ikabidi wamwache Omari hospitali na kuelekea polisi. Walipofika polisi, Tina ndiye alikuwa akitoa maelezo ya sehemu ya tukio. Baada ya hapo akapata kibali cha matibabu. Tina akaelekea hospitali wakati mama yake akielekea nyumbani kwa Omari na mmoja wa maskari. Wakati Tina akiwa pale hospitali akakutana na kaka wa Omari na kumweleza kuhusu Omari. Ikabidi waungane pamoja ili kwenda kumwangalia hospitali. Mganga aliendelea kufanya dawa na kumwambia mwenye nyumba atafute vijana wa kutoa vitu vya Omari. Ndipo mama mwenye nyumba akatafuta vijana ambao walifika pale wakiwa na mama Tina pamoja na askari ambaye aliangalia eneo la tukio na kuondoka zake. Halafu vijana wakaanza kutoa vitu vya Omari nje. Mganga akamuuliza mama mwenye nyumba, utavihifadhi wapi hivi vitu? Mama mwenye nyumba akamwambia, nipo tayari kupanga chumba mahali pengine kwa ajili ya kuhifadhi vitu vyake, ila sio vikae kwenye nyumba yangu. Baada ya vitu vyote vya Omari kutoka nje, mganga akafanya dawa kwenye chumba cha Omari pia. Wakati mganga akifanya dawa kwenye hiki chumba, aliona chupa ndogo sana na kuitoa, kisha akampa mama mwenye nyumba na kumwambia kuwa akae nayo, kisha yeye akaendelea kufanya dawa. Mama mwenye nyumba akaamua kuweka kwenye vitu vya Omari ili iwe rahisi kukiona endapo mganga akikihitaji. Kichupa hiki alichokiona mganga na kumkabidhi mama mwenye nyumba ni kichupa cha nini? Sehemu inayofuatia inayo majibu ya chupa hiki ni kichupa cha nini. Mimi ni Fadhili Kirundwa. Hii ni Simulizi Club.